Sikia mbiu.
Kwenye Ufunuo kuna milango 17. Milango 10 na ngapi? Wewe unajua mlango wako? Kila mtu ana mlango wake na wewe una mlango wako. Sasa sikiliza. Kama kuna milango 12, yote ina majina ya watoto wa Israeli 12. Fikiria yafuatayo. Kama wewe sio Mwisraeli, utaingiaje? Mtu mmoja akasema, mimi nipo kwenye lile kundi la nami nikaona watu wengi kama mchanga wa bahari. Kila mtu ana kundi lake. Lakini iko hivi, katika maisha hao unaowaona ni washindi wote walipewa nafasi ya pili. Wengine huenda mpaka nafasi ya tatu, wengine huenda mpaka nafasi ya nne. Ni kweli kuna dhambi inaitwa kumkufuru Roho Mtakatifu, lakini watu wanaichanganya sana na wengi wanafikiri wameshaifanya tayari. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukataa wokovu kwa hiari yako mwenyewe. Kasome vizuri lile fungu, angalia na muktadha wake. Ni baada ya Yesu kufanya ishara na miujiza ya kuthibitisha yeye ni Masihi, lakini bado Wayahudi wakamwita ana pepo. Ndio akawaambia dhambi zote ambazo watafanya wanadamu watasamehewa, lakini hii hawatasamehewa. Kwa nini? Wamemkataa Yesu kwa makusudi, hiyo haisamehewi. Lakini sikiliza ya pili hii. Watu wanafikiri ukitenda dhambi kwa makusudi umemkufuru Roho Mtakatifu. Na mimi nawaulizeni, ni dhambi gani ambayo unatenda wewe hujui kwamba ni dhambi? Hawa watu sijui akili zao zimeenda wapi. Ngoja tuzirudishe hapa barabarani. Tuongee ukweli bila unafiki. Kuna dhambi ambayo unatenda ambayo hujui kwamba hii ni dhambi? Jamani, ipo? Kwa hiyo kama kutenda dhambi kwa makusudi ingekuwa ni kumkufuru Roho Mtakatifu, wote hapa hatuendi mbinguni. Na Petro naye haendi mbinguni. Maana wakati anamkana Yesu, kwani alikuwa hajui kwamba ni Yesu?
Alikuwa anajua.
Simjui mtu huyu. Mbona hata usemi wako unafanana naye, sema we binti. Maana aliyekuwa anamkazia ni kijakazi. Akamwambia we binti usinichanganye, mimi simjui mtu huyu. Ingekuwa ameshamkufuru Mtakatifu. Sasa sikia, watu wanachanganya na dhambi nyingine. Kuna kitu kinaitwa kumhuzunisha roho na kumzimisha roho. Watu wanazichanganya zote kwenye kapu moja. Kumhuzunisha roho ni kwenda kinyume na taratibu za Mungu, anahuzunika. Kwa hiyo sisi wote tumemhuzunisha roho. Kumzimisha roho ni pale ambapo roho anakusukuma kuzaa matunda au karama aliyokupatia, lakini wakati huo unaizima. Kwa mfano, kuna mtu yuko hapa, ukiniona hivi nikihubiri namna hii, kila siku kuna wazo linakujia, na wewe siku moja uhubiri, na wewe unaweza kuhubiri, lakini ikifika saa ya kuhubiri unaanza kurudi nyuma, watu watanionaje? Sina elimu, sijasoma Biblia, sijasoma theolojia. Unaanza kuwa na visababu vingi, lakini kila siku hicho kitu kinakujia, simama uhubiri, nenda ukahubiri, unapingana nacho. Hiyo ni kumzimisha roho. Kama umeelewa tofauti zake nipungie mkono. Kama hujaelewa sema pastor, rudia. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi isiyosameheka. Hiyo tumekubaliana. Na dhambi hii isiyosameheka hata uombe msamaha, kwanza wazo la kuomba msamaha halipo. Nayo ni ipi? Ni kukataa wokovu kwa makusudi. Kumkataa Yesu Kristo kwa, yani sitaki, Yesu hawezi kuniokoa, ni kukataa kabisa. Sio ile, unajua kuna pepo wachafu wanamuingia mtu. Wanapomuingia mtu wanamlazimisha mtu kumkufuru Mungu. Sio hiyo, kwa sababu sio hiari yako. Hiyo ni pepo anayeongea ndani yako. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hiyo sio. Nayoongelea ni ile ambayo umedhamiria, unasema nimekataa wokovu kabisa. Yesu alifanya miujiza yote, lakini Wayahudi bado walimkataa. Hiyo dhambi haisameheki. Hapo tumeelewana? Hapo tumeelewana? Ni sawa na leo uende kwa mganga wa kienyeji, umhubirie habari za Yesu, akwambie nionyeshe ishara kwamba Yesu ana nguvu. Ukaonyesha ishara ya kunyoshea mkono vibuyu vyake vikaungua bila kiberiti, alafu bado akatae.
Hiyo dhambi haifanyi nini? Haisameki. Lakini kuna kitu kinaitwa kumhuzunisha Roho. Yenyewe ni pale ambapo unafanya mambo ambayo Mungu hataki. Tuko sawa sawa? Hayo ndiyo yanamhuzunisha Roho. Kuna kumzimisha. Kumzimisha ni pale ambapo anakusukuma utendee kazi karama alizokupa, lakini unaogopa. Mwimbaji, mhubiri, mwalimu, maombezi, uponyaji, karama za miujiza, lakini unazizima. Hiyo ni kuzima. Ila wote katika Biblia ambao unawafahamu na ushujaa wao wote walikuwa na changamoto za kiroho, lakini walitengenezwa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo sura ya 49 fungu la 5 mpaka nitakapokuambia basi.
Simeon na Lawi ni ndugu
Stop. Tumesema somo linasemaje jamani? Nafasi ya pili kiroho.
kiroho.
Safi sana. Haya, twende sasa.
Simeon na Lawi ni ndugu.
Simeon na Lawi ni ndugu, ndio?
Silaha zao wanatumia kufanya ukatili.
Ai. Jamani, tumesikilizana hapo? Silaha zao wanazitumia kufanya kitu gani?
Ukatili.
Una Kiswahili cha zamani hapo, nataka tuvichanganye vyote. Naona mchungaji kama ana Kiswahili cha zamani jirani yako hapo. Hebu soma hiyo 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 hiyo. Kiswahili cha kizamani.
Simeon na Lawi ni ndugu.
Simeoni na Lawi ni ndugu.
Panga zao ni silaha za jeuri.
Panga zao ni silaha za jeuri. Kiswahili cha kisasa kinasemaje? Fungu ile hilo.
Simeon na Lawi ni ndugu.
Simeon na Lawi ni ndugu.
Silaha zao wanatumia kufanya ukatili.
Silaha zao wanazitumia kufanya ukatili. Endelea kidogo, fungu la 6.
Lakini mimi sitashiriki njama zao.
Mimi sitashiriki njama zao.
E roho yangu, usishiriki mikutano yao.
E roho yangu, usishiriki mikutano yao.
Maana katika hasira yao
Katika hasira yao waliua mtu.
walimuua mtu. Kwa utundu wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Kwa utundu wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Na laani hasira yao, maana ni kali mno,
Na ilaani hasira yao, maana ni kali mno.
na ghadhabu yao isiyo na huruma.
Endelea.
Nitawatawanya katika nchi ya Yakobo,
Nitawatawanya katika nchi ya Yakobo,
nitawasambaza katika nchi ya Israeli.
nitawasambaza katika nchi ya Israeli.
Wewe Yuda
Ishia tu hapo. Tuangalie. Wanaotajwa hapo ni Simeon na nani? Wakati ukisoma kwenye Biblia kule baadaye unakuta kabila la Lawi ndio wanaofanya upatanisho. Haleluya. Lakini huku nyuma historia yao mbovu. Sasa tuliza akili yako nisikilize vizuri, twende hatua kwa hatua. Katika watoto wa Yakobo kadhaa kulikuwa na Simeoni na Lawi. Mnajua kwenye familia mkiwa wamezaliwa wengi, kuna wale ambao wanakuwa marafiki zaidi. Naongea na watu na binadamu. Si mnajua hiyo eh? Sasa Simeoni na Lawi walikuwa ni marafiki, ndugu mmoja. Wako watoto wengi, lakini utakapomuona Lawi utamwona Simeoni. Na hawa jamaa wana siri zao, wanafichiana wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe.
Nimejaribu kutafiti kuangalia tabia zao, nikagundua kumbe katika hadithi za Kiyahudi wanasemekana walishiriki katika ile stori ya kudanganya kwamba Yusufu ameliwa na mnyama. Mnaikumbuka ile hadithi ile? Inasemekana katika kumbukumbu za Wayahudi wanasema hivi, wao waliokoleza hiyo story walikuwa ni Simeon na Lawi. Wakati wamepeleka ile kanzu yenye madoadoa ile ambayo ikawekwa na damu na nini, wakaipeleka. Mzee akauliza, mwanangu yuko wapi? Wengine walishindwa kuelezea ile hadithi, wakashindwa kutunga ile story, wakasema tu mnyama mkali amemla, wakaishia hapo. Lakini sema Simeon na Lawi ndio waliokoleza. Wanasema iangalie kanzu itambue kwamba sio ya mwanao hii. Mzee akasema ndio. Akasema sasa sikiliza, mnyama mkali amemla, aliraruliwa kaisha kabisa kabisa. Wakakoleza na maneno mpaka mzee akaamini. Kwa hiyo baadaye mzee alipogundua Yusufu yuko hai, anakumbuka jinsi Simeon na Lawi walivyokoleza story kwamba hawa ndio walinipa uchungu kweli kweli, hawa na wakumbuka hawa. Sasa wanazaliwa na mama mmoja anaitwa nani? Ngoja nione kama wasomaji wa Biblia wanakumbuka vizuri. Mama yao anaitwa nani jamani? Anaitwa nani? Lea. Lea alikuwa ni kipenzi cha Yakobo. Alikuwa hapendwi.
Yakobo alikuwa na mitala, lakini kila saa alikuwa kwa mke mdogo. Si ni kweli jamani? Huyu mwingine hata roho yake haipo kwake, ampendi. Kwa hiyo wanazaliwa na mama asiyependwa. Sikiliza hapa, ninaongea na vijana ambao hamjaingia kwenye ndoa, na wale ambao wameingia kwenye ndoa nawaambia ili wajue namna ya kuomba mbele za Mungu. Mama yeyote aliyeumizwa katika maisha yake ya ndoa ana hatari kubwa sana ya kuhamishia maumivu yake kwa watoto, na hayo maumivu yana hatari kubwa ya kwenda kuathiri maisha ya baadaye ya watoto. Mama mwenye msongo anakuwa mkali kwa watoto, na kuna misongo mingine unashangaa unakuwa mkali hadi kwa kuku, na kuna mingine inapitiliza unakuwa mkali mpaka kwenye kiti. Nikisema hivi watu wanasema unakuwaje mkali kwenye kiti? Yaani kiti kimewekwa akiongei, lakini kuna mtu amekiweka vibaya kikakugusa. Hili kiti nalo sasa hakihusiki na mgogoro huo. Angalia jinsi maumivu yanavyoendelea, yanaendelea, yanaendelea, hayakutoka hapo tu. Maana huyu mama ana msongo, akazaa binti anaitwa Dina. Na ikitokea kwa bahati una wanaume kadhaa, pakawa na kadogo kamoja pale kanaangaliwa kama yai. Tuko sawa sawa? Na mimi nina hiyo neema, na ndume mbili na kabinti kamoja. Sema amina. Sasa Kadina kanalelewa, lakini mama yake ana uchungu, maana hapendwi. Maisha yameenda, Kadina kamekuwa, wakaenda katika mji fulani, nchi nyingine. Kale Kadina, Biblia inasema kakatoka wakati fulani, kakawa kanawaangalia wasichana wa ule mji ulivyo. Dina anaangalia angalia wanavyocheza ngoma zao, wanavyoenda kuchota maji, anaangalia hivi kumbe ndivyo alivyo. Wakati anatembea, mtoto wa mfalme wa ile nchi akamuona Dina. Alivyomuona akampenda. Laiti angelimuoa katika hali ya kawaida, lakini Biblia inasema akambaka. Kabinti kalikuwa ni kabinti bikra safi, hakajui mume. Na huyu kijana akarudi kwa baba yake, ni mtoto wa kifalme huyu, akaenda akamwambia baba yake, nimeona msichana hapo wa Waebrania nimembaka. Si naona na nyie mnashangaa kwamba anatoa ripoti mwenyewe. Alafu anambia baba yake, fanya ufanyavyo, nimempenda huyu binti, lazima nimuoe. Sikiliza, wako watu ambao wakiona mabinti wa cha Mungu jinsi walivyo, wanavutiwa nao na wana mkakati wa kuwachukua kwa nguvu. Maana akimwangalia kwenye maadili yuko vizuri, akimwangalia kwenye mavazi yuko vizuri, akimwangalia kwenye uaminifu wa fedha yuko vizuri. Na binti ambaye ni Mkristo, binti mcha Mungu, bila kujua mipaka yake, anaanza kutembea nje ya mipaka akifikiri yuko salama. Sikiliza, acha habari ya kusema nilimtembelea, ni mchumba, nilimtembelea tu, aliniambia atanioa, nilimtembelea tu nikasema ngoja niende nikaoshe angalau vyombo vyake. Mchumba haoshewi vyombo, anayeoshewa vyombo ni mume. Haleluya!
Amen.
Subiria kwanza mfungiwe ndoa ndipo uende kuosha nini vyombo. Imeenda hiyo. Ulienda kufanya nini? Nilienda tu kuangalia kwamba anaishi wapi. Wewe ulienda kuangalia anaishi wapi? Ukitoka hapo unafuta machozi na ukiuliza nini kimetendeka, kwambia acha tu. Kuna nini? Sema acha tu, acha tu. Mungu atusaidie sana. Sasa huyu mfalme huyu akaamua akasema, mwanangu umefanya hivi? Akasema ndio. Sasa inakuwa inasema mahari yoyote watakayotoza baba tulipe, huyu binti mimi siwezi kumwacha. Ikabidi mfalme aende kwa mzee Yakobo, akamwambia mzee Yakobo, nimekuja. Wanaongea sasa familia kwa familia, tuko sawa sawa? Nitazame vizuri.
Mfalme wa nchi anaenda kuongea ishu ya ubakaji wa kijana wake. Hana ujanja, inabidi aende. Nisikilize vizuri. Mgogoro mmoja wa familia unaweza kuingiza familia ya pili kwenye mgogoro. Na kama baba wa familia, kuna migogoro itabidi uibebe kwa sababu watoto wako wameisababisha. Ndio maana Yesu alikuja kutuokoa, maana mtoto wa familia aitwaye Adamu ameleta mgogoro. Inabidi wabebe mgogoro. Mungu atusaidie sana. Wanajadili mzee Yakobo na mkuu wa nchi. Anasema sasa tunafanyaje? Kumbe akina Simeon wanakuja kwanza, wakashtuka. Mbona kuna magari hapa leo? Wewe unafikiri rais wa nchi atakuja nyumbani kwenu usijue kwamba amekuja? Eh?
Utajua.
Mabodyguard si wapo? Na magari si yapo?
Yeah.
Unaona askari wanazunguka pale, kuna nini leo hapa nyumbani? Sipati picha. Maana pakitokea tatizo lolote katika familia ya Yakobo, walipiza visasi ni Simeon na nani? Na Lawi. Yaani ikitokea tu issue anauliza nani ameleta fujo hapa? Yaani hata kama uvicontrol vipi, vitatoka vitaenda kupigana tu. Anasema, wanauliza wale watumishi wengine, kuna nini? Anasema amekuja mfalme wa nchi hii. Amekuja kufanya nini? Ukimkuta Reuben, ukimkuta Yuda ambao ndio wakubwa wametulia. Ila Simeon na Lawi wanauliza maswali, nafikiri wao ndio wakubwa. Anasema dada yenu amebakwa. Anasema Dina. Swali la kwanza Dina. Anasema na nani? Anasema na mtoto wa mfalme. Anasema subiri tusikie mzee analimalizaje. Mzee anataka limalize kistaarabu. Baada ya pale jamaa akasema tunataka tumuone shemeji yetu mtarajiwa, tuongee naye. Unajua kwa mila hata za Kiafrika ilitakiwa muongeaji, kama mzee Yakobo haongei, ilitakiwa Reuben ndiye anaongea. Maana si ndio kaka mkubwa?
Yeah.
Ilitakiwa ndiye aongee. Japo uzaliwa wa kwanza ulitolewa baadaye kwake. Lakini angalau angeongea Yuda. Lakini vijamaa ndio vinasema tunataka tuongee naye. Sasa kwa nini sema dada yetu huyu tumbo moja? Nyie ni wa mama mwingine, huyu ni wa kwetu tumbo moja, tuna uchungu naye. Jamaa wakaenda akamwambia, wewe ndio shemeji yetu mtarajiwa? Akasema ndio. Akasema tumekubali. Sasa pamoja na kwamba wazee wameongea, ila kuna maongezi ya mashemeji. Sasa hayo yakoje? Anasema iko hivi. Sisi kwenye kabila letu wanaume wote wanatahiriwa. Kwa hiyo sasa, ili umuoe dada yetu tunakutahiri wewe na wanaume wote wa nchi yako. Jamaa akasema, kama ni hivyo tu mnaniruhusu nioe? Hamna tabu. Mzee Yakobo hajui kinachoendelea. Reuben hajui. Hawa jamaa ni wasiri, wana siri yao wawili tu, Simeoni na nani? Hawaambii mtu, wakiapishana hawasemi. Hata umbane moja mlikuwa mnaongea, nisema hakuna. Wakapanga tarehe ya tohara wenyewe, mzee hajui kinachoendelea. Wakaandaa visu wenyewe, panga zao, wakaanza na shemeji yao. Hawa jamaa ingekuwa nipo ningeuliza, mmesomea wapi udaktari? Jamani, hamjaona madaktari uchwara huko barabarani? Wako wa kutosha kabisa. Ukimuuliza amesomea wapi udokta, lakini anajua dawa, anajua kila ugonjwa. Ni kama wale ndugu zangu wanaouza dawa za, nawafahamu wale ndugu zangu wanaouza dawa kule barabarani. Huwa kuna saa mimi nawaita tu nasema ngoja nimjaribu, namuita Lonjo. Wale wanaouza zile dawa, mmenielewa zile dawa zile. Kila siku wanakamzizi wanakwambia kula hii. Saidia wewe kabisa hii. Sasa mimi huwa nikiona tu na nao, hello njoo. Asema kuna dawa hapa, naambia sawa. Mguu unauma, wa kushoto unaniuma. Hiyo dawa iko. Yaani wewe mwambie ugonjwa wowote. Mwambie bwana nimekohoa, huu ni mwaka wa 4. Iko dawa. Ukila mara moja tu inaisha. Chochote dawa iko. Sasa Simeoni na Lawi wakaondoka. Wakamtahiri kwanza yule mtoto. Biblia tu imeficha ukali wa maneno ili kuweka heshima ya mfalme. Lakini inavyoonekana hata yule baba haja wali wakorofi kabisa hao. Wakaenda wakamtahiri mpaka mfalme bwana.
Walipomaliza wakasema na wanaume wote wa nchi wapange foleni hapa. Jamaa wakashughulika, sijui ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, mimi sielewi. Lakini zoezi likakamilika. Walipoondoka wakasema hapa tumewapata. Sasa wakawavizia. Wakati maumivu ndio yamekuwa namna gani? Makali kabisa. Jamaa wanaumia, maumivu ni makali, na huenda waliwatahiri vibaya makusudi. Huenda wakaja na panga zao wakachinja wanaume wa mji mzima wote wote, kisa dada yao tu. Haiwezekani ambake dada mmoja mwenyewe mnamwangalia kama jicho, haiwezekani. Wakachinja wote wakamaliza. Sasa wakati huu ukisikia ufalme ni kama vile hizi koo zetu za Kiafrika hizi. Ukisikia chifu wa Wagogo, kuna chifu wa Wahehe, ndio falme zenyewe hizo. Mzee Yakobo anakuja anakuta jamaa wanarudi, wasema tumewakomesha. Nini mnachoongea? Sema njoni hapa. Kuna nini? Anasema tumewaua wote. Na ukisoma vizuri hicho kisa kwa mujibu wa mzee Yakobo, inaonekana hawakuishia pale, wakaenda kuchinja mpaka na ng'ombe. Kuna video moja ilisambaa kama mliona, jamaa mmoja ameenda kupiga risasi ng'ombe aliyolipa mahari ukweni. Kisa ametibuliwa na mkeo. Akaenda piga risasi. Na wajamaa walipomaliza wakasema na ng'ombe wao tutaikata mishipa. Na wanajua mshipa gani wakikata ng'ombe anakufa taratibu. Kata, wakarudi. Mzee Yakobo akasema, wanangu mmefanya nini? Kwa sababu mji wote utajua kwamba niliwatuma. Nisikie. Watoto wako wakienda kufanya ukorofi, huwezi kujitenga nao. Dunia itasema unahusika. Kweli si kweli? Ndio maana ukitenda dhambi, Mungu hajitengi na wewe, anakuja kushughulikia dhambi hiyo. Maana hakuna namna anaweza kujitenga na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shetani ndiye anayekudanganya na kwambia kwa vile umetenda dhambi, Mungu hakutaki, wewe ni wa motoni. Na mimi nakuuliza, Adamu alivyotenda dhambi, huwezi kuona akitubu, ila Mungu alimtembelea akauliza uko wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mzee Yakobo akasema, wanangu mmeniumiza, sasa tazama nitanuka. Yaani machifu wote wakisikia watasema huyu jamaa sio wa kukaribisha kwenye mji. Maana watoto wake ukikaribisha anawatumia hawa kukupindua. Anasema nitanuka. Ukitazama vizuri, Yakobo hakuwahi kutamka neno zito pale. Anasema tumeniumiza. Jamaa hakusema, hakukemea ile kosa, lakini hatia ilimtafuna. Wako watu wanatafunwa na hatia mpaka wanapokaribia kufa. Niliwaambia hapa, inasemekana, nimesemaje?
Inasemekana.
Inasemekana mtu aliyeshiriki kumuua Robert Nesta Marley alikiri mauaji akiwa kwenye kitanda cha kifo. Ndipo anasema mimi ndiye niliyemuua. Na mimi kwa sababu kupitia Mahubiri TV kuna watu wengi mnanisikiliza. Kuna wakati hatia yako hakuna mtu anayejua uliua mtu kabisa. Iwe alikuwa na hatia au hana hatia, lakini unanisikiliza. Nataka nikwambie, kabla laana haijatandika familia yako na vitukuu vyako ambavyo havikushiriki, ninakupa ushauri wa bure. Tafuta muda wa toba, wewe na Mungu peke yenu wawili.
Amen.
Kiri kosa lako, mwambie Mungu akusamehe. Huenda madhara utayapunguza. Maana katika vitu vya hatari kabisa, hatari, nisikilize, usije ukashiriki kumwaga damu ya mtu. Usije ukashiriki. Najua kuna mtu ananitazama hapa anasema, mchungaji, sasa na sisi wanajeshi ambao tunaenda vitani tufanyeje? Kasome vizuri Biblia yako. Mwanajeshi yeyote aliyeenda vitani kupigana na akamwaga damu, si aliyemwaga damu. Aliyemwaga damu ni yule aliyetoa command ya mauaji. Kama ulikuwa hujui hilo, leo nikwambie. Ndio sababu ikitokea wanapelekwa katika mahakama zile za kimataifa, wanaopelekwa sio wanajeshi, anapelekwa aliyetoa command. Umenielewa mpaka hapo?
Maana najua kuna watu wengine wamewaambia watu, nyie ni Wakristo, acheni kazi ya upolisi, hampaswi kuwa polisi. Kasome Biblia yako vizuri. Askari walimfuata Yohana wakamwambia, na sisi tufanyeje? Hakuwaambia acheni kazi, aliwaambia toshekeni na mishahara. Namba mbili, msije mkamshitaki mtu kwa kumbambika kesi. Kwa hiyo askari yeyote polisi unanisikiliza, Mungu hajakwambia uache kazi ya upolisi. Mungu amekwambia mambo mawili tu, tosheka na mshahara. Cha pili, usibambike kesi mtu. Haleluya. Haleluya. Usiache kazi ya uaskari, ila tii masharti ya Mungu. Wewe ni polisi, tii masharti ya Mungu. Tosheka na mshahara. Nimeona polisi wacha Mungu kabisa wapo. Haleluya.
Amen.
Na niwaambieni polisi mnaonisikiliza wote, jaribu hili zoezi, utaona baraka kwenye maisha yako. Tosheka na mshahara, usidhulumu mtu, usibambike kesi. Kidogo unachokipata kitashushiwa baraka, utajenga nyumba kwa uhalali kabisa.
Amen.
Nendeni mkaangalia waliojenga nyumba kwa kudhulumu mali za watu, hata kama nyumba ni nzuri kiasi gani, huyo mtu hana maisha mazuri, maana kuna vilio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mungu atusaidie sana. Simeoni na Lawi ni familia ya hasira. Msije mkamuona Musa anaitwa Musa alikuwa anasema Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wangapi?
Wote
Nitazame. Ule upole unaotajwa pale ni upole ambao Mungu anamtazama mtu. Hujanielewa, nataka nidadavue. Hiki kitabu ambacho nimekuambia nitakinukuu mwishoni kinaitwa Njia Salama. Kinasema hivi: Mungu hamwangalii mtu jinsi alivyo, ila Mungu humwangalia mtu vile ambavyo angetakiwa kuwa. Kama umeelewa punga mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Wewe mwenyewe hapo ulipo unaogopa, unatetemeka kabisa, unauoga. Mungu hakuangalii kama muoga, anakuangalia kama shujaa. Ili hali wakati huo unafanya nini?
natetemeka.
Mungu anapomtaja Musa kwamba alikuwa ni mpole kuliko wanadamu wote, hamwangalii Musa kwa jinsi alivyo wakati huo, anaangalia jinsi ambavyo anatakiwa kuwa. Ukitaka ujue kwamba hakuwa mpole kuliko wote, angalia zoezi la kwanza wakati anaokoa Waisraeli kwa kujituma yeye mwenyewe bila kutumwa na Mungu. Akamkamata mnyapara. Wewe unaweza kufanya hilo zoezi wewe? Jamaa alikuwa ni askari, ni komando, anajua kupigana, anaweza kupiga hata bila silaha na akakuua bila silaha yoyote. Anajua kukamate wapi, utulie. Tuko sawa sawa? Kule Kigoma kuna rafiki yake na mchungaji Nkoko walienda kumwangalia Nyerere wakiwa wadogo, wakapenya, sijui alipenyaje ile ngome ya rais, akakaribia kumwangalia Nyerere kwa ukaribu, ile anasogea karibu Nyerere alipo. Wale jamaa waliofunzwa walikuja wakamshika wale jamaa kwenye shingo tu hapa hivi namna hii, hakuongea chochote ila alirudi tu nyuma namna hii. Nkoko anamfuata anamwambia, bwana nini kimetoka? Sema tuondoke. Walimshika wapi? Anajua yeye mwenyewe. Wanajua washike wapi. Field forces, mnafahamu field force? Wale wamefunzwa mafunzo maalum ya kudhibiti nini? Fujo. Ndio kazi yao kubwa. Kwa hiyo anapoingia kwenye eneo, anajua mfumo wa mwili wa mtu wa nje, sio daktari. Ila anajua nikipiga hapa atanyamaza kimya. Nikipiga hapa atakaa chini ila hafi. Hamjawahi kuona kwenye fujo kuna watu tu wamekaa tu hapo wametulia tu yani. Yaani walikuwa kwenye fujo ila dakika za kuhesabu wako tu hapo chini wamekaa wametulia. Hawapigi kelele, hawafanyi chochote. Wako tu hapo. Jamaa wanajua pa kupiga. Musa akamfuata mnyapara, alikuwa anamtesa Mwisraeli. Akajua pa kumshika. Dakika za kuhesabu jamaa amekufa. Na Musa hujua alikuwa ni komando, akachimba kaburi mwenyewe. Akamzika. Huyo ni mpole huyo. Jamani, ni mpole huyo. Alafu akamwambia Mwisraeli, usimwambie mtu.
Yeyote.
Mna habari Musa anatokea ukoo wa Lawi?
Ya.
Umeona hasira zinarithishwa. Babu yake aliwahi kumuua mtu. Musa naye alimuua mtu kwa hasira. Hivyo hivyo. Mtaona sio kwamba waliishia hapo. Waliendelea. Waliendelea. Sikilizeni niwaambieni.
Mgogoro ulianza na Dina. Nataka unitazame hapa. Kuna vitu vingine tunavipata kwenye maisha, sio pepo, ni kwa sababu tulivunja kanuni. Dina angelibaki ndani, mgogoro ungetokea? Ungelivaa sketi yako tu vizuri, ambayo iko vizuri kabisa, ungebakwa. Ungetulia hapo nyumbani kwenu, usingeenda huko kwa wanaume huko, wangekufanyia ulichokufanyia. Baki katika taratibu za kimungu.
Amen.
Niangalie vizuri ninaposema hili neno. Amri 10 za Mungu sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu kabisa. Hakuna hata mmoja ambaye anasema hivi. Niwaulizeni, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo anashindwa kuumba mtu mwingine? Jamani, anashindwa kuumba mtu mwingine? Kwa hiyo ukimtibua si anakufuta tu, anaanza upya. Kila amri tuliyopewa ni kwa faida yetu.
Yetu.
Dina akaleta fujo, mgogoro mkubwa. Akina Lawi wakawa na hasira, wakaua watu. Na haikuishia hapo, waliendelea, Walawi waliendelea. Kuna mahali, hebu mchungaji nisomee kwa haraka haraka hapa. Nisomee Kumbukumbu la Torati 33 fungu la 8. Uone kuna kitu kimefichwa hapo, tukione alafu ndio baadaye tutaingia kwenye maombi. 33 fungu la 8.
Juu ya kabila la Lawi alisema, Ee Mwenyezi Mungu, ulipatie Lawi kauli yako ya Urimu.
Akasemaje? Uwapatie Lawi kauli yako ya Urim
Urimu. Kauli yako ya Thumimu kwa hao waaminifu wako ambao uliwajaribu huko Masa.
Thummim. Ndio. Ndio. Urim na Thummim ni jiwe. Ilikuwa inatumika kwa ajili ya kujua Bwana anasema kitu gani. Wao wakapewa hiyo kazi. Kwa nini walipewa hiyo kazi? Fungua kitabu cha Kutoka 32 fungu la 26.
32.
Fungu la 26.
Musa akasimama mbele ya lango la kambi na kuuliza, ni nani aliye upande wa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Na aje kwangu. Wana wote wa Lawi wakakusanyika pamoja mbele yake.
Stop. Funga Biblia yako unitazame. Nisikilize. Nataka niongee kidogo na kina mama kwanza. Alafu baadaye tutaongea kwingine. Watoto wa Yakobo wote, aliyezaa watoto wengi alikuwa nani? Naongea na watu na binadamu. Katika wale wanawake wawili, aliyezaa watoto wengi ni nani? Lea. Nisikie. Hata kama hupendwi, kuna baraka zako.
Amen.
Haleluya. Hata kama unachukiwa pale ofisini, kuna baraka zako. Tulia tu. Nilikuwa naangalia wakati Lea anazaa watoto, kuna mambo niliyashangaa. Watoto wote alikuwa anawazaa kwa kujaribu kupambana kukubaliwa na Yakobo. Tuko sawa sawa? Kuna mwanamke unanitazama, unapambana sana kukubaliwa na mumeo. Kuna kitu hapa jifunze kwa huyu mama. Kila mtoto alimwita jina, akasema labda, labda. Alipokuja kwa Lawi akasema sasa mume wangu ataungana na mimi. Wapi? Ndume ni ndume tu. Utaosha vyombo, utatandika kitanda. Huwezi kumuwini mwanamume kwa nguvu. Naongea na wamama au naongea na wanaume? Huwezi. Usije ukatumia nguvu hata siku hii. Utateseka, utapata msongo, utahangaika. Kitabu changu cha ndoa kimechelewa kutoka kwa sababu kina vitu vizito na kinaendelea kuhaririwa. Moja ya vitu ambavyo nimevishangaa mpaka nibidi nitafute kwa wanathiolojia wasomi wengi nione hivi na tafsiri sahihi au mimi ndio nimekosea. Nikakuta ninasapotiwa na wasomi wengi kwenye fungu moja tu ambalo linasema hivi: tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Nilihangaishwa na hili fungu, maana yake ni nini? Nimeshangaa maana yake inasema hivi, mwanamume na mwanamke katika ndoa wataendelea kushindana, hiyo ipo tu, ushindani utakuwepo tu. Lakini anasema mwisho atakaye kuja kuwa mshindi ni mwanaume. Sio nzuri, inauma. Na mimi naongea hivi inauma kwa sababu katika migogoro yote ya ndoa, nenda kaiangalie vizuri, anayeumia ni mama na watoto. Biblia haijakosea. Sina maana mwanaume ana haki hapa, sijui kama mnanielewa jamani hapa. Ila tu Mungu anawaambia wanawake, msiingie kwenye mgogoro wa kushindana na hawa watu hawa. Ila leo utaona siri ya kushinda kupitia Lea. Haleluya. Kila mtoto aliyekuja sema labda huyu, akaja Reubeni akasema na huyu naye, lakini mwisho alivyoona ametumia mbinu zote imeshindikana, akaja kumzaa Yuda. Ukiangalia Yuda alivyozaliwa, anasema awamu hii nitamsifu Mungu. Haleluya. Maana yake nini? Matatizo ya ndoa yangu Mungu nimeamua kukuachia. Na wewe unanisikiliza, acha kupambana na mumeo, mpeleke kwa Mungu. Na wewe mzae Yuda. Sina maana lazima umzae Yuda kabisa, mtoto wako muite Yuda, hapana. Mzae Yuda kiroho. Piga magoti siku moja, sema Mungu, nimetumia kila mbinu kurudisha huyu jamaa hapa ndani, imeshindikana. Nimekukabidhi, shughulika naye. Haleluya. Msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa kusali na kuomba. Haja zenu zijulikane na Mungu. Haleluya. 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 Saa nyingine naomba radhi nikiwa mimbarani nikitoa historia za mitaa niliyochunga. Nilikaa mtaa wa Kitunda zaidi kuliko mitaa mingine yote. Ndugu yangu Mang'ara najua kuliko mitaa hiyo. Nimekaa sana pale. Niliwahi kuona mtu aliyeachana, mama waliachana na mume wake miaka 18, wamekuja kurudiana baada ya miaka 18. Yule mama mpaka nilimuuliza, mama, siri yako ni nini? Anasema, pastor, nilifika hatua nikasema, hey, nitakufa kwa msongo, nitawaacha wanangu, ataolewa mwanamke mwingine, atakuja kuwalea hapa na sijui anawaleaje. Nikasema kwa msongo sifi, Mungu nimekuachia. Ndume ilizunguka, ikazunguka duniani, na dunia inajua kufundisha. Asiyefunzwa na mamaye, achana na hiyo sentensi, wewe iseme tu mdomoni, ila ina ugumu wake. Maana saa ilifika, ndume na miaka yote ikaja na begi kichwani, lina mikanda ya kuweka mgongoni, lakini unaona hata kuweka mgongoni haifanyi nini? Sasa mama, nimerudi. Sasa, wewe umerudi? Sasa nimerudi miaka 18. Haleluya. Sasa hawa Simeon na Lawi, ukisoma laana iliyotolewa kwao na mzee Yakobo, mmoja wapo alisema nitawatawanya. Si unakumbuka eh? Nenda kaangalia wakati wakipewa miji, yale makabila yanapewa miji yao, nenda kachunguze vizuri. Simeon aliingizwa chini ya utawala wa Yuda, yaani kana kwamba haonekani onekani hivi. Lawi kilichokuja kumuokoa ni hicho hapo ambacho nakusimulia angalau. Na kuna watu mko hapa, kuna madhara yatawapata kwa sababu ya vitu vilivyopita, ila kuna vitu ukirekebisha kidogo utapunguza madhara. Niseme kidogo uweze kunielewa maana yake. Mnakumbuka mfalme aliota ndoto ya mti mkubwa, alafu akasikia mlinzi akisema ukateni mti ila acheni kisiki. Danieli akaitwa kutafsiri ile ndoto. Alivyoona maana yake paka aliogopa kwamba hivi namwambia mfalme maana yake au nisimwambie? Mwisho akamwambia akasema, mfalme, wewe ndiye ule mti. Ah, kwa mimi nitakatwa. Na zama zile mfalme akiolewa vibaya unafanya nini? Unachinjwa. Akamwambia mfalme, Mungu alikupa wewe utawale falme zote ziko chini ya mamlaka yako. Watu wamefurahia chini ya utawala wako, lakini kuna vitu umevitenda havijampendeza nani? Mungu. Sasa mlinzi amepewa amri wewe utolewe kwenye ufalme wako, ila shina limeachwa, hutapotea kabisa.
Ila akampa ushauri ufuatao, na wewe unisikilize sana. Akamwambia mfalme, fanya yafuatayo, wasaidie maskini. Tuko sawa sawa? Anasema na wajane. Alafu kuna watu umewadhulumu sana, anza kutenda haki, huenda Mungu atapunguza. Hapa naongea na mtu ambaye maisha yako ni ya kibabe, wewe uko kwenye ofisi, umepewa utawala, umenyanyasa walioko chini yako, wewe sijui ni nani, umewanyanyasa, na sasa hivi kuna vitu vinakujia kama malipo. Nakupa ushauri, punguza makali kwa kutenda wema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wametengeneza ndama wa shaba wa Israeli, aliyeongoza kile kiringe cha kukubali alikuwa ni Haruni wa kabila la nani? Lawi. Hilo hilo. Akawatengenezea watu wakaabudu miungu mingine. Musa aliposhuka akasema mmemkosea Bwana. Musa akasema sasa natoa wito, mmeabudu miungu mingine, lakini Mungu wetu tunayemwabudu ni Yahwe. Haleluya.
Amen.
Walio upande wa Yahwe waje. Kabila hilo hilo likawa la kwanza. Hujanielewa? Kuna watu kwenye makanisa usiwafuate, maana wao wana moto kote kote. Yaani pakitokea jambo la uasi wapo, ila somo likafundishwa wakaelewa tena, wito ukatolewa, wanaokubali kurudi ni akina nani? Wapo. Sasa we kama uliwafuata inakula kwako. Walawi wakawa kwanza, hiyo ikawasaidia makali yakapunguzwa. Wakati Simeoni anapotezwa kabisa, Lawi alitamkiwa kwamba wewe hutapata urithi, ila Mungu akasema kwa hili hatapata urithi kama wengine, ila yeye atakula zaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapewa nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Naomba hicho kitabu hicho nilichokifunua hicho nikakiweka hivi. Kuna mtu unanisikiliza hapa, maisha yako ni ovyo kabisa, mpaka unajiuliza hivi Mungu atanikubali? Wewe ndiwe nayeongea na wewe sasa. Bwana anahitaji akupe nafasi ya pili. Kila wakati Bwana nafasi ya pili. Mahala fulani wachungaji wanaweza wakanisaidia hilo fungu nilisema ili watu walipate. Na Suleiman ndiye amesema maneno haya. Anasema mwenye haki huanguka mara 7, lakini anainuka tena. Kumbe tunaita nafasi ya pili, lakini unaweza ukapewa nafasi 7. Shetani anapojua kwamba wewe umemkosea Mungu, anakuonyesha kwamba huwezi kurudi tena. Ikiwa Bwana alimkubali Lawi, anaweza kukubali na wewe pia. Haleluya. Kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Wanaonifuatilia kwenye mtandao mara nyingi wamekuwa wakiuliza tunakipata wapi? Kwa sababu ni watu wa nchi mbalimbali. Nataka kuambia tu njia rahisi. Walioko Kenya, nenda katafute wainjilisti wa vitabu wa kanisa la Wasabato, wanauza vitabu haya. Kakitafute kitabu utakipata. Utapata kwa lugha ya Kiingereza, utapata kwa lugha ya Kiswahili kama ukitaka. Walioko Kongo nendeni mkatafute. Lakini wengine wote kuna namba huwa tunarusha hapo. Tutakupatia namba za wainjilisti wa vitabu Tanzania, utawapigia utapata kitabu hiki. Nasoma ukurasa wa 40. Kuna maneno haya. Sikiliza vizuri. Tulia, sikiliza. Muangalie jirani yako kama anasikiliza, mtazame, mtazame kama anasikiliza leo karibu nawe. Kama hajasikiliza mwambie sikiliza, sikiliza. Anasema hivi. Inueni macho, nasoma paragrafu ya 3. Inueni macho ninyi mlio na mashaka na wenye kuogopa. Yesu anaishi ili atufanyie maombezi. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mwanawe mpendwa na kumwomba msaada wake, ili isionekane kwamba kufa kwa Yesu kumekuwa bure kwako. Roho Mtakatifu anakuita hivi leo, njoo na moyo wako wote kwa Yesu na waweza kudai mbaraka wake. Nawe ukisoma ahadi zake, kumbuka kwamba ni maneno ya upendo na huruma yasiyoweza kuelezeka. Moyo mkuu wa upendo usio na kikomo huvutwa kuelekea kwa mdhambi ukiwa na huruma isiyo na mipaka. Huruma isiyo na huruma Yesu haina nini? Inaweza kumfuata mtu aliyeko baa. Haleluya.
Amen.
Huruma haina mipaka. Wewe ndiye mwenye mipaka. Kuna saa unasema hivi Yesu anaweza kunisikiliza huku baa niliko? Wewe ambaye unanisikiliza ukiwa baa, huruma ya Yesu haina mipaka, inakufuata mpaka baa.
Kuna mtu umetumiwa kaka klipu tu angalau hata tu kalinki ka video hii ukasikiliza, lakini uko club, miziki inapigwa mizito, kuna kila aina ya ukafiri huko. Huruma ya Yesu haina mipaka, inaingia mpaka club.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anawafuata mpaka huko. Kama shetani anaingia mpaka makanisani, Mungu yeye ndio anaogopa kuingia club. Sikiliza hii. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen.
Msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema Iangalie neema upate kuponywa.
yake. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yuko tayari kufuta dhambi zako.
Amina.
Inawezekana unanitazama sasa hivi, maisha yako ni mabovu, mwili wako umejaa chale kwa kuchanjwa, maana ulienda kwa waganga. Ninakuita leo, upendo wake hauna mipaka.
Amen.
Unapenya mpaka kwa mwili wenye chale za waganga. Anachotaka kwako ni kimoja tu, ikiwa kuna hirizi ulipewa, zitupe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa kuna vitambaa ulipewa ukafunga pale nyumbani, ondoa. Baki na nguvu za Yesu peke yake. Anapenya mpaka maeneo ambayo hukutarajia. Na baada ya zoezi hili ukifanya katika maisha yako la kujitakasa na kutoa vitu visivyofaa, tamka kwa ushindi, nimekombolewa na Yesu na sasa ninafurahi. Kwa bei ya mauti yake mimi ni mtoto wake. Shetani akija kuambia wewe hufai, mwambie ameniosha na sasa ni safi kabisa.
Amen.
Naomba tusimame. Rafiki yangu uliyeko hapa na wewe ambao unanitazama ukiwa mbali, ninatoa wito huu ndani ya moyo wako. Pokea nafasi ya pili ya kuokolewa. Haleluya. Haleluya. Pokea nafasi ya pili ya kuokolewa. Nirudie jambo hili. Mwaka huu katika makambi yetu yote nchi nzima tumekuwa na kauli mbiu, nitakwenda kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na tumekuwa na fungu letu kuu lile ambalo linasema nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Nataka nikukumbushe yafuatayo. Hudhuria makambi wewe ambaye bado hujahudhuria. Ukiwa unaelewa hili, katika kuhudhuria kwako moyo wako unatakiwa kuandaliwa ili kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na unapojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni wakati wako wa kwenda na kuwahubiria wengine. Mungu atubariki sana. Ni kitu gani kinazuia Roho Mtakatifu asiingie ndani yako? Mambo ya kuondoa kabisa ni wajibu wako wewe. Moja, moyo wa mashaka, mwamini Yesu. Mbili, moyo wa ubinafsi uondoke, wapende watu wote. Utasemaje unampenda Mungu usiyemwona ili hali unamchukia jirani yako? Utasemaje unaenda kanisani kusali? Sina maana usiende, lakini jiulize, naendaje kusali wakati kuna jirani yako pale hamsalimiani? Jiulize haya maswali. Sina maana usiende kanisani, endelea kwenda na unafiki wako hivyo hivyo. Huenda kuna siku utasikia neno litakugusa ukabadilika. Lakini jiulize, nafanya haya kwa ajili gani? Unapofumba macho yako sasa, ukiingia kwenye maombi, mwambie Yesu akusaidie kutambua maeneo ambayo yanahitaji kurekebishwa kabisa kabisa, kurekebishwa kabisa, ili Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Fumba macho yako na kuachia dakika kadhaa, sema na Yesu. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa nafasi ya pili. Yuko mtu hapa ambaye huenda ananisikiliza lakini anakaribia kukata roho mahala fulani, lakini wakati huu ndio wakati anasikia wito huu. Mpe nafasi ya pili tena.
Roho Mtakatifu akamsemeshe ndani yake, akapokee toba ya kweli na ya dhati, akapokee badiliko kuanzia sasa. Yuko mtu aliyekata tamaa kabisa na maisha yake ya dhambi, na kusii Roho Mtakatifu akamsemeshe ndani ya moyo wake ya kwamba amepewa nafasi nyingine tena. Mpe ushindi wa dhambi katika maisha yake. Anapojisikia kushindwa, akasikie sauti tena ikisema ndani yake, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wapatie ushindi watoto wako. Baba, ninakusihi sana, binti yule ambaye ana maumivu kama Dina, ukapate kurejesha furaha yake tena. Angalia kijana yule ambaye ana maumivu ya hatia ya dhambi alizotenda kama vile Simeoni na Lawi, naomba ukamuondolee hatia yake. Yuko yule baba ambaye anapitia changamoto ya tabia mbaya za watoto wake, mpe ujasiri tena. Yuko yule mama ambaye anapitia machungu kama vile Raheli alivyopitia, Baba, kama vile Lea, kila mmoja alikuwa na machungu yake. Wote hawa pia warejeshe katika mstari wako. Baba, ikiwa uliponya maumivu ya Lea, ikiwa ulisikia maombi ya Raheli, ninakusihi, aina hii za wamama wawili zinawakilisha kina mama wengi katika ndoa. Naomba ukawaguse. Yuko ambaye yeye katika ndoa yake analia apate mtoto, maana tumbo lake limefungwa. Naomba ukamfungue tumbo lake. Yupo mwingine ambaye ana baraka za watoto lakini analilia kupendwa katika ndoa yake. Mpe kupendwa. Yuko mwingine ambaye kama Simeon na Lawi ni mwanaume ambaye huenda au mwanamke mwenye hasira, na kusii, ikiwa ulibadilisha hawa watoto wawili wa Yakobo, ukambadilishe na yeye pia. Kila mtu na changamoto yake, tunazileta katika mikono yako, ukatubariki, ukatutendee. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Tumesikia